Juma Lokole ameweza kuzungumzia jambo ambalo linaendelea hivi sasa, na ikiwa Zari anazidi na yeye kutema cheche kuweza kuzungumzia kile ambacho kinaendelea, na Juma Lokole anakwambia ishu kubwa ambayo inamuumiza Zari ni ukaribu wa nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Fantana, lakini pia vile vile namna ambavyo Fantana na Simba waliweza kukiss pale. Anakwambia Zari bado ana mapenzi ya dhati kabisa na Diamond, hilo halipingiki, na anakwambia ni kwamba Zari amekosa tu nafasi, na angepata nafasi basi wawili hao wangeweza kurudiana, na hiyo sio siri na wala si kificho. Juma Lokole anakwambia mara kadhaa wamekuwa wakiambiwa kwamba Zari ni kweli ana wivu wa hali ya juu sana na Diamond Platnumz, na anakwambia Zari baada ya kusikia Simba kwamba ana date na Zuchu, ndipo ambapo Zari aliweza kumchukua yule bwana wake, na hivyo wakaweza kuleta mambo ambayo mengi sana ambayo wakaanza kuzungumza na mpaka Zari kudai kwamba anaolewa na Shakib Chams. Lakini yote kwa yote ni kwamba Zari ilikuwa ni masuala mazima ya wivu, hakukuwa na jambo lolote lile, kwa sababu mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Shakib Chams pia amekuwa ni moja ya watu wa kimya sana, kwa sababu yeye hataki kuingilia mambo ambayo amekwisha yakuta katika maisha ya Zari, kwa sababu mwisho wa siku ukisema uingilie mambo ambayo umekwisha yakuta wewe yatakushinda. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine mambo yanazidi kuwa mengi, na watu wengi sana wanazungumza na kusema Shakib Chams anatakiwa aweze kuwa mpole, lakini Juma Lokole anakwambia kwa namna ambavyo anamjua Zari, kilichomuumiza zaidi ni namna ambavyo Simba aliweza kukiss na mrembo yule, na hivyo watu wengi sana wakasema kwamba jambo hili limekuwa kubwa. Lakini nimeona comments za watu wengi sana, hata Juma anakwambia yeye pia ambacho kitu kinamuumiza ni the way ambavyo anahisi Zuchu ameumizwa na Diamond Platnumz. Kwa hivyo hilo halipingiki na hakuna mtu yoyote yule ambaye anaweza akasema kwamba kuna kificho hapo, kwa sababu Zuchu anaonyesha ameumizwa kweli kweli na jambo hili, na ndio maana aliweza kumjibu vibaya kaka yake na Diamond, na hivyo watu wanakwambia Zuchu anapaswa kuwa mpole na anatakiwa kukaa kimya, kwa sababu kudate na star hususan Diamond Platnumz inataka moyo wa hali ya juu kweli kweli. Kwa hivyo mambo yanazidi kuwa mengi, kila mmoja hivi sasa anazungumza mambo yake na kusema kwamba design fulani kama nguli wa muziki wa Bongo Flava kwa hiki ambacho ameweza kukifanya hajafanya fair, na hivyo wengi wamemshushia mzigo wa lawama na kumwambia Simba hii itakuja kukutafuna, kwa sababu Zuchu ni mtu ambaye ana play fair sana katika mahusiano yenu, na amekuwa siku zote akijishusha na kuweza kuonesha una thamani kiasi gani, lakini wewe umeamua kumuumiza mrembo huyo. Kwa hivyo mambo ni mengi, muda ni mchache, tunaendelea kufanyia kazi kila kitu, lakini pia vile vile Juma Lokole anakwambia atakuja kueleza nini ambacho Zuchu ameamua, lakini anakwambia familia nzima wameweza kukasirishwa na jambo hilo, na wanakwambia kabisa kwamba Zuchu anahitajika kupewa na kuwa karibu na watu ambao wanaweza kumsaidia, lakini pia vile vile in short ni kwamba ameumizwa sana, lakini anakwambia Zari hana lolote lile, wivu ndio unaomsumbua. Baki nasi, asante sana.